Sasa hivi Mzize amekuwa ni tayari, yani ile namba tayari ishakuwa ya kwake. Ilikuwa atoke Dube aingie Mzize au Msonda au acheze double striker pale mbele, lakini sasa hivi Mzize ni winga, kwa hiyo ni mabadiliko. Kwa hiyo moja, aina ya uchezaji wetu sasa hivi Yanga, mbali na kwamba bado hatujafika ile piki yetu, lakini umeona timu inakimbia kwa namna gani, mipira mingi inatokea pembeni. Mzize amekuwa ni bora sana week in week out, amekuwa akifunga magoli ambayo ukimwangalia unasema huyu mchezaji amepigwa katika viwanja vya mazoezi. Lakini ukiangalia eneo letu la nyuma la ulinzi, of course Kibwana amerudi katika kiwango ambacho alikuwa hapati sana nafasi, lakini angalia namba tatu yetu, angalia namna ambavyo timu sasa hivi inavyocheza, angalia idadi ya wachezaji ambao wakitoka nyuma ya mpira wanapoenda kushambulia. Kwa hiyo bado kuna marekebisho ambayo tunaelekea, lakini moja kati ya marekebisho makubwa ambayo mpaka sasa hivi wana Yanga tunasema tumeanza kuyaona ni moja, idadi nyingi ya magoli. Yanga ilikuwa tunashinda goli 5, tutashinda goli 1, tutashinda goli 2, hatuna ile consistency. Lakini umeona tangia mwalimu huyu amekuja tulishinda 3-2 kama sikosei, tukaenda tukashinda 4, tukashinda tena 4, tukaja tukashinda 5, tukaja tukafungwa, tukafungwa, tukaenda kushinda 1, tukashinda. Kwa hiyo ukiangalia hizi namba unaona sasa hivi Yanga mbali tu kutengeneza nafasi, lakini pia wamekuwa na uwiano mzuri sana wa kufunga magoli. Mwalimu aliondoka, tulikuwa tunatengeneza sana nafasi lakini hatufungi kwa idadi hiyo kubwa. Kwa hiyo maboresho yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuongezee hapo ulipokuwa unasema moja kati ya mabadiliko.
Na umezungumza kuhusiana na Clement Mzize kutoka katika eneo lake la kati kwenda kutokea katika nafasi ya winga, na tumeona pia mmesajili kocha kwa winga mwingine na Jonathan.
Yes, Yamal. Kuna winga mwingine. Of course. Yeah.
Ujio wake huoni kwa maana Mzize anaweza akarudi katika nafasi yake ya awali?
Unajua, ndio maana nakwambia sasa hivi kimfumo tumeenda tofauti. Huyu mwalimu na ni nature ya Wajerumani wengi sana wanakuwa wanapenda kutumia mfumo wa mawinga. Yaani lazima wawe na winga ambao wako direct kwenye kufunga, wako direct kwenye kutoa pasi za mwisho, wako direct kwenye kushambulia, lakini pia wako direct kwenye eneo lao la ulinzi. Yaani winga ambaye anakuwa na kasi sawa. Yaani tunapoenda kushambulia anashambulia, tunaporudi nyuma tunarudi nyuma. Ndio maana umeona usajili ambao unaenda kufanyika sasa hivi, tunarudi sasa Yanga yetu ya asilia, Yanga ambayo miaka mingi tulikuwa tunatamani kuja kuiona. Yaani Yanga ya winga twende kwao. Jonathan nimemwona katika viwanja vya mazoezi of course, na juzi kabla ya nafikiri baada ya mechi tuliona naye bwana, hivi unajua mchezaji lazima upate mashabiki ambao wanakuambia namna soka lenu inakuwaje.
Ndio.
Tutegemee moja kati ya usajili ambao utakuwa ni bora sana pale Yanga. Yaani simtetei kwa sababu labda nimepata bahati ya kumuona au kupiga na story, no. Yaani ni mchezaji kwanza sifa yake anapenda kujifunza. Yaani okay fine, hivi inakuwaje, baadhi ya wachezaji wenzia anakaa nao anawaulizia bwana, okay fine. Sasa leo kama atapata bahati ya kucheza, kwa sababu unajua mgeni anapokuja huwezi tu from nowhere akaanza katika mfumo wako, lazima taratibu taratibu mwalimu aanze kumpika. Kwa hiyo naamini katika siku zote kama amepata hiyo bahati nzuri ya kukaa vizuri, leo utakapoenda kumuona miguu yake itaenda kuelezea. Ni winga ambaye akikupiga chenga atatamani kwenda mbele zaidi. Ni winga ambaye akiingia katika eneo la mwisho la mpinzani, ina maana katika 18 hana papala, anakaa anaangalia aidha afunge ama atoe pasi, sio mchoyo. Ukiangalia rekodi ambazo walipotoka tangia huko AS Vita, unamwona ni winga ambaye yuko vizuri zaidi. Yani sisi tunatamani winga ambaye ni direct. Unajua mtu akiwa direct, sijui nikupe mfano mchezaji gani Ulaya. Unaona Yamal yuko direct sana.
Ndio.
Yani akifika eneo la mwisho, ngoja nikwambie, akifika eneo la mwisho anakuwa ni mtulivu. Hapa nafunga nafunga. Hapa natoa pasi ya mwisho, natoa pasi ya mwisho. Ndio ambayo tunahitaji. Kwa hiyo sisi tunahitaji idadi ya magoli mengi sana. Naamini usajili wa Jonathan pale Yanga, wana Yanga sasa hivi watasema okay, Movic anamuelezea sana. Acha acheze ndani ya mechi mbili, mechi tatu. Naamini itakuwa ni jina ambalo litakuja kuimbwa zaidi kwa miezi ambayo inazidi kuendelea.
Na ni nyota mpya huyo kikosi cha wananchi Jonathan Ikangalombo akiweza kuja katika kikosi cha Yanga wakati amesajiliwa. Nakumbuka Likamwe, meneja wa habari wa Young Africans, alisema huyu ni tofauti na Mpanzu. Movic amezungumza namna vienga na pasi. Mchungaji, mnasubiri kuona nini kwa wenzenu, kwa maana Jonathan Ikangalombo?
Kwa sababu nyie Mpanzu amecheza sana lakini
Huyo hawa ndo walimsifia yule Boka.
Kwani Boka mbaya?
Mr. Bado subiri, wewe umezungumza muda wote.
Ndio tumemsifia Boka mbaya.
Mimi wala mimi sija kuingilia leo. Unajua leo nimekuwa mpole sana.
Tumemsifia kasi ya Boka simeonekana.
Kwa sababu umetoka kuumwa, leo nimeamua kuacha uongee. Sijakugusia wala sijakuchanganya leo. Niache na mimi. Jinsi Boka alivyokuwa anasimuliwa Yanga, sisi wenyewe tulikuwa tunaogopa. Yanga wana propaganda kweli kweli. Boka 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 na mchezaji. Boka Boka na mchezaji. Sasa hivi ndio unaona anakimbiza na mpira na wacha nyuma. Kwa hiyo hata huyu aliyekuja huyu ni mpaka tufanye nini? Tumuone.
Hivi
Sasa hivi unavyomsifia mchezaji wakati bado hajaonekana.
mchungaji, si tulikutana?
Sulia basi kwanza. Mbona umezungumza?
Sisi ngoja, kwani Boka ngoja sasa ngoja, unavyosema kwamba tumemsifia afu mwisho wa siku tumefeli, nikuulize sawa.
Mbona umezungumza? Sikiliza, wewe umezungumza, mimi sijanyamaza kimya. Bado hujanielewa. Sikiliza nani?
Mimi okay, Yanga na Simba si zilikutana na Boka yuko alicheza namba 3. Hajakutana katika mara mbili mfululizo hapo.
Nasema hivi, huyu hapa huyu kazungumza muda wote, mimi sijamuingilia.
Anafungwa goli 1-1. Namba 3 alikuwa ni nani?
Sikiliza kwamba mimi nimekuacha leo uzungumze kwa sababu sawa.
Wewe ulishindwa kupita namba 3 kwa Boka hapa. Sasa mimi na wewe nani ambaye kafeli?
Nasema hivi,
Sisi usajili wetu umefaulu sababu tumemleta Boka, amekuwa mbadala wa Malisa na kakuadhibu.
umemaliza lakini mnataka umalize. Mnataka umalize na mimi nizungumze.
Na Boka huyo huyo, ngoja nikwambie, na Boka huyo huyo upande wake ndo mwalimu alifanya sabu ya kuingiza mabeki wawili kwa mkupuo.
Sikiliza basi.
Aliingia Kapombe, akaingia na yule beki gani mwingine? Kijili. Ni namba 2 ili wazuie kasi ya Boka kuingia wapi?
Kijiri ambaye alijiweka.
Katika lango lao. Sasa leo hii mbona unasema yo Boka tumefeli vipi? Mngemkaba na watu wawili wawili. Boka kama nyuki, yani akienda anakuachia nundu anarudi.
Basi tushamaliza, mimi naendelea. Boka huyu ndo alisifiwa, alafu ndo kaiangusha.
Na kakuumiza.
Subiri sasa kwanza. Mimi nakusikiliza.
Na okay?
Boka huyu ndo alisifiwa, alafu ndo timu yake yeye haijaenda hata robo finali.
Kutokwenda robo ngoja, usiseme hivyo, ngoja mchungaji naumwa lakini siwezi kushuhudia unaongea vitu ambavyo sivyo.
Subiri sasa. Basi bwana, wewe mwache leo. Leo naumwa leo.
Umesikia? Kumsajili mchezaji na kutokufaulu kwenda katika hatua nyingine, of course hata ndugu yangu utanisaidia. Kuna timu inaitwa Paris Saint-Germain, PSG, ilimleta Lionel Messi katika mashindano makubwa ya UEFA Champions League. Nikuulize wewe mchungaji, je, PSG alifanikiwa kuchukua kombe la UEFA? Na walikuwa na Messi, na walikuwa na Messi, walikuwa na Messi, walikuwa na Neymar. Yaani ni timu ambayo ilikuwa ni tishio katika eneo lake la kushambulia. Namba 9 alikuwa na Icardi, moja kati ya namba 9 nzuri, lakini PSG walishindwa kufikia hatua ambayo walikuwa nayo, ambao wanaiota. Sisi Yanga tunaota kwenda hatua ya nusu finali na kwenda finali katika klabu bingwa Afrika. Mpira una discipline yake. Moja kati ya discipline, mpira huwezi kukurupuka kutoka leo uamke uende kesho. Tulikuwa tunaisema Manchester City hapa, tangia Guardiola amekuja alifanya sajili nyingi sana, lakini walikuwa na feli kwenye Champions League. Hawakukoma, wakaendelea kusajili. Leo hii Guardiola msimu uliopita alichukua Champions League pamoja na Manchester City. Kwa hata sisi Yanga of course tumemleta Chama, tumemleta nani, hatukufanikiwa kwenda huko. Msimu huu tutakaa tena chini tuone, okay jamani tumefeli wapi? Ngoja tuende tukasajili tena, tumleta kina Jonathan. Msimu ukiisha tutamleta nani? Angalau twende. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Yaani mpira wa miguu unahitaji kama mtoto vile, kazaliwa, anaanza kutambaa, anakuwa, anaenda. Hakuna timu duniani ikasajili wachezaji na ikaenda kufanya vizuri.
Spika, leo uone kwamba leo nimekuwa mpole sana kwa sababu katoka kuumwa.
Mpole kwa sababu uzungumzi vitu ambavyo ni vya kimpira. Usiseme Yanga kafeli.
Bado hujapona vizuri, mimi najua. Bado hujakaa vizuri. Ndio maana sasa nakuachia usije ukaugua tena.
Okay.
Sasa nibaki kwa upande wa nani wa Boka. Jinsi walivyokuwa wanamwambia Boka, ngoja.
Twende kwa Jonathan, achana kwanza na Boka, twende kwa Jonathan.
Boka jinsi walivyokuwa wanamsimulia mpaka sisi tuliogopa. Ni mchezaji wa kawaida sana tulimuona. Kwa hiyo hata huyu ambao anamsimulia kipindi hiki kwamba eti huyu ni mchezaji bora atafanya mambo makubwa, ni mpaka tumuone kwa macho.
Atakuadhibu mwezi wa 3. Ni tofauti na Mpanzu.
Maana anaweza huko alikotoka, alitoka kule anafanya vizuri. Lakini je, akija hapa anaweza akashare na wenzake? Mbona wachezaji wengi wamekuja hapa wameshindwa kucheza mpira. Wakina Baleke, mbona wakina huyu Mkude, mbona wakina Magiki, wale kutoka Simba wakaja huku, wakashindwa kufanya vizuri.
Mkude hajacheza
Okay.
Kwa hiyo mchezaji unaweza ukamsifia sawa, lakini je, anaweza kukupa hicho kitu ambacho unakitaka?
Afu mchungaji
Kwa hiyo kukusifia ni kitu kingine na kitu ambacho mchezaji atakileta kwenye timu yako ni vitu viwili tofauti.
nikukumbushe, Yanga tuje kusajili mchezaji kutoka Kongo, winga kutoka Kongo akafeli.
Sasa kwa yeye kwa kipindi hiki huyu kwa sababu ni mgonjwa, ndio maana leo nimeamua kuwa mpole.
Nimkumbushe.
Leo azungumze asije akazidiwa tena hapa. Mambo kumbeba mtu mistaki.
Sawa.